Mambo vipi mdau wa soka? Ya bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa, pasipo kuanza kusearch sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu mimi na wewe kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Yanga. Wananchi wenyewe wanakuambia kwamba wana watu, na sasa hivi umeweza kushuhudia usajili ambao unafanywa ndani ya kikosi cha Young African. Wanakuambia msimu ujao litakufa jitu, namna tu ambavyo umeweza kushuhudia majina makubwa yakiweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African, huku wakiweza kuwakejeli ndugu zao upande wa pili ambao mpaka sasa hivi wameweza kusajili wachezaji wawili tu. Akasema kwamba msimu ujao wanatumia ule mfumo wa Masau Bwire kwamba papasa kungunta afu na tikisa, na watatumia kuweza kumbomoa mpinzani wao. Wanazungumzia wekundu wa Msimbazi. Sio maneno yangu, ni maneno ya Hassan Bumbuli, afisa habari wa klabu ya Yanga. Sasa kama nilivyokuambia kwamba maboresho ambayo anafanya ni kwa ajili ya msimu ujao, unazungumzia Young African, washindi wa nafasi ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara ambao waliweza kumaliza na kuweza kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Pia kwenye ligi kuu Tanzania bara utaweza kuwashuhudia wakiwemo wakiweza kusukuma gurudumu kuweza kuhakikisha wanatetea ubingwa wao kwa mara nyingine, wakiwa na kikosi bora kabisa. Sasa pia uliweza kushuhudia kwenye kombe la FA waliweza kupoteza, kwa hiyo wamejipanga vyema kuweza kuhakikisha wanaweza kufanya marekebisho ambayo yataweza kuwasaidia msimu ujao kuweza kutetea makombe yao hayo mengine. Sasa Young Africa unafahamu kwamba inaelekea kule nchini Morocco kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi ya msimu ujao katika hivyo vipengele vitatu ambavyo nimekuambia kwamba ligi kuu Tanzania bara, klabu bingwa na mashindano mengine ya ndani kama FA na mengine atakayokuja. Sasa Young African imeweza kutangaza majina ya wachezaji 28 ambao watakwenda kule nchini Morocco. Kwa hiyo hapa utajua kwamba kumbe kuna mchezaji fulani amesajiliwa au yule ambaye mwingine tunamsikia kwamba ameacha au vipi. Sasa mimi nakusogezea jina la mtu mmoja mmoja hapa. Naanza na Djigui Diarra, huyu ni golikipa, unafahamu kwamba amesajiliwa kutoka Mali kule, kwa hiyo atakuwemo mule ndani. Kuna Djuma Shaban kutoka DRC ya Congo, huyu ni beki. Kuna David Bryson, kuna Yaniki Litombo yupo pale. Kuna Alidi Aucho, unafahamu shughuli yake pia umeweza kuiona. Unazungumzia pia kuna mtu Makambo umeweza kushuhudia ubora wake akiweza kutua pale na kuweza kupokelewa kwa mapokezi mazito. Pia kuna Fiston Mayele, unafahamu pia naye ni mfungaji kutoka DRC ya Congo, na pia na yeye aliweza kupokelewa kwa shamsham pale kwenye wa viongozi wa Young African. Pia kuna kiungo unaambiwa kwamba huyu ni msumbufu, anazungumzia Dickson Ambundo ambaye ameweza kusajiliwa kutoka Dodoma Jiji, pia naye atakuwemo katika safari hiyo. Unazungumzia Bakari Nondo Mwamnyeto, beki namba 5 kabisa sasa hivi ambaye inategemewa pale Young African. Kuna Dickson Job, Fei Toto, Mukoko Tunombe atakuwemo, Zawadi Mauya aliwakunguta wekundu wa Msimbazi ile kwenye ile dabi. Pia kuna Deus Kaseke atakuwemo mule ndani, kuna Yakuba Sonyi, kuna golikipa Eliki Jihola ambaye ameweza kusajiliwa kwenye dirisha hili kubwa kwa ajili ya msimu ujao, akatemwa kina Metacha na Faruku yakachukua nafasi. Kuna Ramazani Kabwiri pia yupo, na kuna Yusufu Asumani pia yupo katika orodha hii ya wachezaji ambao watakaotimba pale nchini Morocco. Weka maoni yako kwenye upande wa comment, unaonaje kikosi hichi? Je, kitafanya makubwa msimu ujao kwenye ligi kuu Tanzania bara, klabu bingwa?